E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa hivi bwana naona inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi niko hapa bwana kukusogezea maoni ya watu. Naona yamekuwa ni mengi sana baada ya hii taarifa bwana kuwa imesambaa sana. By the way, jana kulikuwa na press conference ya hawa mabodyguard, chama cha mabodyguard Tanzania, jeshi la ulinzi private, au sio? Sasa hawa jamaa bwana waliweza kumwataki Mwijaku kwa sababu kuna video moja hivi ambayo Mwijaku bwana aliweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram ambayo inaonesha akiwa ana ni kama vile alikuwa anawadhihaki. Kwa mujibu wa hawa mabodyguard ni kwamba kama vile alikuwa anawafedhehesha, anawadhalilisha mabodyguard kwa kuwafunua vifua vyao na kuambia hizi ni chuchu tu hizi na nini, unajua zile. Kwa hiyo hiko kitu hawa mabodyguard hawa kiliweza kuwakera, si wale waliokuwa wanafanyiwa bali wale wakuu pamoja na mabodyguard wengine, kiliweza kuwakera kwamba inakuwaje mtu unawadhalilisha vile mabodyguard wakati wao ni kazi ambayo inalisha familia, familia zao zinasomesha, hiyo kazi inasomesha watoto wao na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa wamedai kwamba hicho kitu Mwijaku asikirudie tena. Laiti kama atakirudia, manake wataenda kumkamata wao wenyewe na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Unaona bwana, hicho kitu Mwijaku asikirudie tena.
Mwili nyumba, kaza, kaza hivi, kaza wewe, kaza hii nyama hapa, kaze. Kaza nyama hapa, Ngoja tuone. Nyama hapa, kaza tako hili hapa hivi. Chuchu hii hapa. Bouncer chuchu hii hapa, chuchu hii hapa. Wewe fungua tuone chuchu yako. Huwa unavaa hivi wewe. Chomoa chuchu hii, Mwanzo chuchu hizi. Wa pale sogea nyuma. Chuchu mwenyewe safi. Tuko na mabouncer, ndio wanakulinda Kigoma. Mwili nyumba, kaza kifua, kaza kifua. Alafu weka hivi, Na wewe weka hivi, Hivi ni vyuma, vyuma tuko navyo Kigoma.
Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba wanachama hao na hawasemi jamani. Yakaja akasema kosa la Mwijaku ni lipi hapo, badala ya kudili na waliokubali kushikwa tu. Yakaja akasema kwamba umeona hata mimi hapo ndipo nilipokuwa najiuliza kwa nini wasidili na hao mabodyguard waliokuwa wanakubali kudhalilishwa kiasi hicho. Yakaja akasema kwamba ulitaka wale wa jamaa wampinge Mwijaku, kwamba ulitaka wale majamaa wampige Mwijaku, lakini pia umesikia wapi kwenye mchakato lakini pia umesikia wapo kwenye mchakato wa kuwafuatilia hao mabodyguard, kwa sababu ya of course wale wanachama wanadai kwamba kuna uwezekano mkubwa wale mabodyguard wakawa si wanachama, yani ni watu ambao tu wameamua wenyewe kufanya hizo kazi na nini, kitu ambacho pia inavyoonekana ni kwamba hakiruhusiwi kisheria. Lazima uwe mwanachama na nini ili uweze kuingizwa tayari kwenye private security. Unaona bwana. Lakini hao mabodyguard wa kwake Mwijaku inavyoonekana ni kwamba hawapo labda kwenye chama, ndio maana wamekubali kufanyiwa vitendo vya fedheha kama hivyo. Kwa hiyo hawa watu wakasema kwamba lazima pia na wenyewe tuwafuatilie, tuweze kuwajua kwamba ilikuwaje mpaka wakadhalilishwa kiasi hicho, alafu na wao pia wanakubali. Huyu akaja akasema kwamba umeshikwa umetulia tu, anaenda kumshika wa pili naye katulia tu. Anasema kwamba sio lazima wampige, wangemkatalia tu kuwashika, lakini alitulia. Ukitulia inamaanisha umekubaliana na jambo lenyewe linalofanyika. Huyu akaja akasema hapo ni mbele ya kamera, kwa hiyo hawakuwa na jinsi, si unajua tena mabosi, ila ni upumbavu kufanya hivyo Mwijaku. Kwa sababu kwamba hivi wewe yule bouncer angemwachia ngumi ya shavu Mwijaku, hivyo wewe kweli ungekuja kucomment hapa nini? Si angekuwa sasa hivi hospitalini huko, labda ungemwambia rest in peace. Kwa sababu kwamba Mwijaku kajaa on target, kaingia hapa kwa kina Samson. Akaja akasema pia kwamba shida ya hawa wengine wana njaa sana, unavuliwaje t-shirt unaonesha chuchu? Anasema kwamba alafu na wewe hata ukatai, unamuacha tu mtu anaendelea kukudhalilisha kiasi hicho. Kwa sababu kwamba huoni kama wapo mbele ya kamera, lakini pia hao wanaheshimu kazi yao. Je, Wangefanya kitu cha tofauti, bosi wao angewachukuliaje? Ile ilikuwa haina jinsi, ni kumwacha tu kwa sababu bosi anataka hivyo. Huyu akaja akasema kwamba njaa miksa wivu, unaweza ukafaa siku unaweza ukafa siku sio zako. Anasema umewasikia, mlitaka tuje kama mupo mjini eh? Kwamba tumewasikia mlitaka tujue kama mpo mjini. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba mbona wahusika wenyewe wapo kimya waliofanyiwa hivyo? Huyu akaja akasema kwamba wahusika walishalipwa, ila naamini hayakuwa makubaliano kushikwa shikwa, sema tu wamemheshimu Mwijaku. Naona bwana kwamba wahusika inawezekana wameshalipwa ndio maana wapo kimya, lakini haikuwa makubaliano kushikwa shikwa kiasi hicho. Huyu akaja akasema hapo mwisho bondia akasema huyo mwana sidhani kama yupo sawa. Unaona bwana, umesema kwamba Mwijaku inawezekana akawa sio sawa, labda kasha left group au nini. Huyu akaja akasema mimi sio fani wa Mwijaku, ila kwa hili yeye sio tatizo. Tatizo ni nyie mliokubali afanye matangazo yake kupitia jamaa zenu. Anasema vibaya zaidi na ubangsa wenu wote mmeshindwa kabisa kumfuata one to one. Badala yake mnatafuta kamera, hasira zenu mnazipeleka kwenye kamera. Anasema kwamba kwenye media sasa ndo mtamweza kwamba hasira zenu mnazipeleka kwenye kamera na kwenye media. Sasa ndo mtamweza Mwijaku kweli? Yule kiazi anavyoongea kama amehaidiwa uzima wa milele, mtamweza kweli? Huyu akaja akasema jamaa ndo sifa za uchawa, mumuache kwamba jamani ndo sifa za uchawa, mumuache. Anasema mkimzingua mnategemea mtakula wapi, mtakula nini? Maana mastaa wote wanalindwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi hawa huwa ni mabodyguard au wapambe. Yeye akaja akasema napenda kunyosha vitu hivi. Anasema nina wasiwasi na yule jamaa. Ya, kuna mwamba hapo kwenye ile press aliweza kusema kwamba mimi napenda kunyosha vitu hivi. Nina wasiwasi na yule jamaa, sipendi kupindisha pindisha macho. Nina wasiwasi na yule jamaa. Kwa hiyo maana yake ana wasiwasi na Mwijaku kwamba inawezekana akawa jamaa kasha left group. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.